Wapenzi watazamaji, karibuni katika sehemu yetu ya mwisho ambapo tunawasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu hii leo asubuhi ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2016, tukiwa tumebakiza takriban siku 4 kumaliza mwaka huu. Tunaanza na gazeti la Mtanzania ambalo linasema askofu, kuna dalili mbaya. Hizo ni salamu za Christmas zilizotolewa na maaskofu mbalimbali kwenye madhabahu, ambapo Dr. Malasusa anasema amani ndio msingi wa maisha ya mwanadamu, wakati Askofu Pengo anasema usiseme mimi ni maskini, siwezi kuwa chimbuko la amani. Na Askofu Dr. Shaw anasema kuna watu wapo mahabusu na magerezani leo kwa uonevu tu na kwa maslahi ya watu wachache. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Zanzibar Leo lina maaskofu wasema serikali izuie siasa za chuki, waonya rushwa inamaliza wanyonge, wakemea unyanyasaji, ulawiti na ubaguzi. Madiwani Igunga wa mjia juu mkurugenzi, na polisi wa NASA 38 wakijiuza na ubaradhuli. Na kuna habari picha ikimwonyesha askofu mkuu wa kanisa la Anglikani Zanzibar lililopo Mkunazini, Michael Hafidh akiwasalimia waumini wa kanisa hilo wakati wa ibada ya Christmas iliyofanyika jana asubuhi. Gazeti la Tanzania Daima, maaskofu wa mbana Magufuli waitaka serikali yake ijenge utamaduni wa kukutana viongozi wa dini, walia na masharti ya kodi kwenye misaada. Christmas yabeba ujumbe wa amani. Dangote sasa wautaka mtambo wa Symbion. Msimamo wa Ukawa pale pale, na Lusekelo awatisha tena wanahabari. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Habari Leo, Pengo atoa ya moyoni, azungumzia ugumu wa maisha Zanzibar. Dr. Shaw ataka viroba viondolewe sokoni. Askofu Roma akemea utoaji mimba. Mzee wa upako atimua waandishi. JPM atoboa siri kusali Krismasi Singida. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakisalimiana na waumini wa kanisa kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu mkoani Singida baada ya kumalizika kwa ibada ya Christmas jana. Serikali wilayani Kilosa Morogoro imefanya uhakiki na kubaini kuwa mashamba pori 193 mengi yalipimwa miaka ya 1930. EWURA imesema ina mpango wa kuifanya bandari ya Mtwara kupokea mzigo wa mafuta wa pamoja kupitia bandari hiyo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, mahubiri yatikisa msimamo wa JPM katika ibada ya Christmas ni kuhusu viwanda, ajira, amani, uwajibikaji na utatuzi wa migogoro. Ajali ya gari ya ua padri na waumini 6 imetokea Geita wilayani Mbogwe na imejeruhi pia watu 4. Ofisa tawala Rungwe ampa siku 7 mratibu wa elimu, na tufanye kazi kama alivyofanya kazi Bwana Yesu, asema Rais John Pombe Magufuli. Mbunge Mula atoa bati 200 kata zote Mbarali. Muhongo ampa maagizo mkandarasi wa REA Mara. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo, Christmas yaja na kilio cha amani. Maaskofu wataka maskini waongoze njia kuitafuta. JPM akemea ubaguzi wa dini na itikadi. Watoto 61 wazaliwa mkesha wa Christmas, na Sabodo amshauri rais kupunguza baraza la mawaziri. Mpoki Bukuku kuagwa leo, ambaye mwili wa mpiga picha maarufu Mpoki Bukuku aliyefariki dunia juzi katika taasisi ya mifupa yani Moi alikokuwa amelazwa akipatiwa matibabu utaagwa leo nyumbani kwake Tabata. Rais Kabila kuondoka madarakani mwakani, ambapo wapatanishwa mgogoro wa Kongo na wanasiasa wamekubaliana. Hilo ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, Rais Magufuli afichua siri ya ushindi wake. Serikali ya hapa kuwakabili wahamiaji haramu. Viongozi Igunga wachanganyana kwa kumdanganya Rais John Magufuli. Na kuna habari picha ikimwonyesha Askofu wa jimbo la Singida Edward Mapunda akimwombea na kumbariki Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kumalizika kwa ibada ya Christmas katika kanisa kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu mkoani Singida jana. Hilo ni gazeti la Uhuru. Sasa tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya ambayo ni mahsusi kwa michezo na burudani, na tunaanza na gazeti hilo hilo la Uhuru ambalo linasema Simba yajipa ubingwa, Cheka amkacha Dullah Mbabe, Lampard ayota Chelsea. Habari picha inasema baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakinogesha katika moja ya mechi za timu hiyo katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Gazeti la Uhuru upande wa michezo. Gazeti la Jambo Leo upande wa michezo, wachezaji Azam FC waanza mgomo baridi, Manara amuomba Malinzi atengue adhabu ya Muro, na Mayanja asema Simba Sports Club ndio mabingwa. Na kuna habari ya katuni hapa ya Kipisi anasema sikubaliani na hii penalty, mimi sikuhusika mpira, mimi sikushika mpira, samahani, mpira ulinishika mimi refa. Hilo ni gazeti la Jambo Leo upande wa michezo na burudani. Gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, Simba Yanga ubishi bado, kocha wa Azam kichwa kinamuuma, Costa awaza daruga za Ramos na Pepe, na habari picha ikionyesha baadhi ya wachezaji wa Yanga wakiwa mazoezini. Gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, ubingwa ni wetu asema kocha wa Simba Omogu, na Yanga washushwa presha, na habari picha ikimwonyesha mchezaji wa timu ya Transcamp FC Victor Alimwene akiwania mpira na Julius Mbaga wa Green Warriors wakati wa mchezo wa ligi daraja la kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam jana. Green Warriors walishinda 2-1. Hilo ni gazeti la Habari Leo upande wa burudani na michezo. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho, Manara amwombea msamaha Muro TFF, na habari picha inamuonyesha mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Jerry Muro akiwa na ofisa habari wa Simba Haji Manara. Yanga kwenda Zanzibar Jumatano, Mayanja asema kiu ya ubingwa inatuchagiza. Hiyo ni gazeti la Tanzania Daima kwa upande wake wa mwisho ambapo ni mahsusi kwa burudani na michezo. Sasa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo upande wa michezo, Zimamoto ya mtangaza Bausi kuwa kocha wake mpya. Uongozi wa mabingwa watetezi wa ligi kuu na wawakilishi wa Zanzibar katika michuano ya klabu bingwa Afrika, timu ya Zimamoto imemtangaza kocha Seif Bausi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Under 17 Mapinduzi Cup zapewa fedha. Hizo ni timu za vijana za under 17 za wilaya 4 za Pemba zimekabidhiwa fedha taslimu shilingi 500,000 kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya vijana ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar pamoja na kamati ya Central Taifa Pemba. ZSTC yafundishwa kupitisha bajeti. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo upande wake wa burudani na michezo. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Simba yaitambia Yanga, yachekelea kuaga mwaka ikiwa kileleni, Ngasa dimbani Jumamosi kuivaa Mbao. Na kuna habari picha ikiwaonyesha wachezaji wa timu ya Simba wakishangilia bao lililofungwa na Muzamiru Yasin katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Ruvu uliochezwa uwanja wa Uhuru wa Dar es Salaam juzi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, jana tulitangaza kwamba JKT Ruvu inatoka mkoa wa Pwani. Ukweli ni kwamba JKT Ruvu ni klabu inayomilikiwa na jeshi la kujenga taifa la Tanzania, lakini iko makao makuu ya jeshi hilo Mlalakuwa kule Kawe. Hapa pia kuna katuni ya Wakudata inasema, jana ulilewa ukaleta fujo baa, naye anajibu itabidi uninunulie bia nyingine. Mwenzie anamuuliza bia za nini? Anasema za kulani kitendo hicho. Hilo ni gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani. Magazeti mahususi kwa ajili ya michezo, tunalo Championi. Mo amwaga Mamilioni Simba Sports Club baada ya kuitwanga JKT ni kuanzia wachezaji, makocha, madereva na madokta. Pastori Atanas asepa na kijiji, Waarabu wampa ulimwengu bilioni 2. Bao la Simba Sports Club la wagumzo, refa adai ni halali. Wakali wa Premier vitani leo Jumatatu, ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Championi. Lakini ukurasa wake wa mwisho nasema ni Jumatatu ya vita Premier. Klopp Coutinho ataikosa Manchester City, mipango ya Sanchez ni babu kubwa. Katuni ya Ugoko inasema mkewe anamuuliza, hivi mume wangu una matatizo ya akili nini? Aliyekuambia mwiko wa kupikia wanachezeaga gofu nani? Asema kikubwa si mpira uingie kwenye tundu tu. Hilo ni gazeti la Championi katika kurasa zake zote za mwanzo na mwisho. Na sasa tunashika gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa, Yanga sasa mambo safi, vibopa waingilia kati, walipa mishahara, sasa kumsaka mnyama kileleni. Combination mpya Simba ni hatari, Omogo aweka visu vitupu. Kauli zilizobamba kwenye soka mwaka huu ambazo ukilinunua gazeti hili unaweza kuziona. Wenger asema Ozil atawafunga midomo. Cristiano Ronaldo hadi Christmas 11 mwisho wa msimu 31. Waliongoza ufungaji hadi Christmas. Hii ni gazeti la Bingwa ukurasa wake wa mbele, na kurasa za mwisho ni Boxing Day. Moyes arudi Man United, Chelsea bila Costa na Kante. Na Wenger asema mbona Ozil atawafunga midomo. Draxler amtoa Klopp povu. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa mwisho. Na mpenzi mtazamaji, gazeti la Bingwa ndio linatufikia mwisho wa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo.